Kwanza kwa upande wa maandalizi ya timu yetu, maandalizi mpaka sasa hivi yako vizuri, naweza nikasema kwa asilimia zote. Kwa upande wa mazoezi, nimefuatilia mazoezi wiki nzima hii, timu yetu imefanya mazoezi vizuri, wachezaji wako katika hali nzuri kimwili, kiakili, ari pia iko juu, kila mchezaji anatamani kufanya vizuri katika mchezo huu. Kwa hiyo ni imani yetu sisi kama viongozi kwamba watakwenda hiki tulichokiona mazoezini watakwenda kukionesha uwanjani, na nimezungumza pia na walimu wameridhika na jinsi ambavyo wachezaji wao wamepokea mafunzo na maelekezo ambayo walimu wamekuwa wakiwapa kwa muda wote huu. Kwa hivyo pengine kwa upande wa washabiki sasa ni wahakikishie tu kwamba kwa upande wetu sisi tumeshafanya kila ambacho tulitakiwa kufanya na tunaendelea, yani hatujamaliza mpaka mechi itakapokwisha kesho. Kwa hivyo waje uwanjani kwa wingi. Hii timu ni ya kwao, waje waongezeke, washangilie, wahamasishe, wawapushe wachezaji wao, na nina imani yangu kwamba kama kila mmoja akiplay part yake, basi kesho tunakwenda kufanya vizuri. Tufahamu tu kwamba kesho ndio kama fainali yetu. Huu ndio mchezo wa kuamua tunaendelea ama tunabaki. Na sisi sio timu ya kuishia hapo, na sote tunajua sisi lengo letu ni kufika juu zaidi ya hapo, na tunaweza. Uwezo tunao, wachezaji wetu ni wazuri, benchi la ufundi ni zuri, viongozi wamejipanga vizuri. Kwa hiyo sioni sababu yoyote ya kutuzuia kufanya vizuri siku ya kesho. Tuombe Mungu tuamke salama, wachezaji wetu waamke salama, na mashabiki wetu pia waweze kuamka salama na wafike uwanjani mapema kama kawaida yetu. Tuamshe amshe tuweze kuchukua ushindi siku ya kesho, tujiweke sehemu nzuri kwa ajili ya kusonga mbele kwenye mashindano haya.